Sister Zahra, mume wangu anapenda kutia dole gumba tukifanya tu. Aya, karibu Mama Kiswahili. Ah, Sister Zahra, naomba unisaidie. Nini kumekuwaje? Sister Zahra, mume wangu anapenda kutia dole gumba ndani ya kabati langu tukikaa kuna dogi. Yaani Sister Zahra, ile dole la mume wangu nikikuonesha sasa ni sio dole. Yaani bonge la dole. Ehe. Sasa si umwambie. Sister Zahra, naogopa kupewa talaka nikimwambia mume wangu. Yaani sasa hivi nahisi kama vile kushaanza kutanuka, sijui kutanuka kule chini mpaka nasikia vile nikijamba kama mavi yanaanza kutoka. Ai. Sasa wanatanuka. Sipendi. Kwanza kitu haram. Kwani lazima kutia kidole huko nyuma? Sasa my sister, sijui how nikukusaidie. We ni mjinga. Umwambie mume wako kwanza haram. Shida yako ni mwambie kwanza mume wako anapenda kusema matusi. Ndio maana inamtia akili ya ubongo. Yeye ana shida gani kwanza kukutia kidole huko nyuma ya kabati? Huu uchafu tu. Na kama hataki kusikia, my friend, anza kuchukua mavi yeka hapo, kidole nusa. Kianze kunuka mavi, then ataacha tabia mbaya hiyo. Yaani wanaume siku hizi wanasema matusi sana mpaka akili za ubongo zinafatuka. Eti anataka kutia kidole. Sikitanuka hicho kidole. Audhu billah. Wadada, mwambie mume wako please mimi sipendi, na kama hataki kusikia nenda kamwambie shehe. Unajua sometimes tunataka kukeep vitu ndani ya nyumba, sijui mtu kwa sababu aibu. Ndio aibu, lakini kama hataki kusikia, ana mambo machafu sana, nenda kaseme because hiyo chafu. Tabia gani hiyo? Jamani, usio kama mjinga. Msikae ku accept kila kitu mwanaume anakukwambia. Vitu vingine no. Hivyo fetishi vya harami. Msikae kama mjinga ufala kukuitikia tu mume wangu ndio sawa. Lo, ndio maana mnakuwa mnaumwa na UTIs huko nyuma. Ni starehe gani kama hupendi? Ah, audhu billahi minash shaitani rajim.